Epson Eco Tank printer, scanner au photocopy. By the way, wewe utaamua uiteje, lakini hii ni printer ya kutoka kampuni ya Epson ambayo ina uwezo wa kuskani, kuprinti pamoja na kutoa copy. Kwa mtu anayeanza, kwa mtu ambaye unahitaji kuwa very economic na kuwa na matokeo mazuri kwa maana ya kupata faida kubwa katika masuala ya printing, basi hii printer unaweza ukachagua kuanza nayo. Ni printer ambayo ina uwezo wa kuskani, kutoa copy pamoja na kuprinti kama ilivyo printer, lakini hii ina offer zaidi kwa sababu ya price yake. Ina ni budget ya chini ya shilingi 800,000 tu unaweza kupata printer hii na ukaweza kupata matokeo mazuri. Iko very economic kwenye wino kama ilivyo kawaida yao printer za Epson. So ni printer nzuri kwa wewe kuanza nayo na nitakurecommend pia uweze kupata printer hii kama uko katika tasnia ya printing. Naitwa Joel Kadaga, Creative Designer. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini karibu tena wewe ambaye umekuwa ukitembelea na kutazama video zangu. Nafurahi, napata comment nyingi zinanihamasisha kuendelea kuandaa content zaidi. Endelea kuacha maoni na pia kulike video hii kama umependa somo la leo na video zingine nyingi ambazo zinahusiana na masuala ya teknolojia, graphics design, videography pamoja na photography. So leo tuzungumze kuhusiana na hii printer ambayo nimekuwa nikiulizwa sana. Nataka kuanza kufanya printing, nataka kuanza masuala ya kutoa photocopy. Je, nifanyeje? By the way, baada ya kuipata printer hii nimesema bora nije na video ambayo inaweza ikakupa wewe mwanga kuelewa kwamba ni kipi niweze kuanza nacho au nifanyeje. So hii printer ina uwezo mzuri, ni very economic kwa maana ya wino. Unaweza ukaona hapa inavyoonekana. Printer hii, hii ndio sehemu ya kuweka paper au kuweka karatasi. So ni sehemu ambayo wewe unachotakiwa kufanya ni kufungua hapa kwenye huu mlango. Baada ya kufungua huu mlango, utaona sehemu ya kuweka paper, na by the way ina accept au kukubali paper ukubwa wa mwisho wa size ya A4. Kwa hiyo utafungua hapa. Baada ya kufungua, unaweza ukareplace au kuweka karatasi zingine kwa ajili ya kuweza kufanya printing. Specifically hii drone kwa ajili ya kufanya printing. Sehemu nyingine pia, hii sehemu ya hapa, hii ni sehemu kwa ajili ya kubadilisha wino. Hapa ndo kuna tenki la wino, na by the way hii inatumia wino wa maji. Wino wenyewe ni kama huu ambao unauona hapa, inatumia wino ambao ni wino wa maji. Na by the way hii printer ni pure black and white, ina print pure black and white. So unaponunua au kuwa na printer hii, hakikisha unafahamu kwamba itakuofa printing ya black and white. So hii ndio sehemu ambayo utabadilisha sasa wino na utaweza kureplace wino mwingine, na wino unakuja ukiwa na kitenki hiki. Na moja ya faida kubwa ambayo na kugaranti ni kwamba huu wino ambao unakuja na printer kwa mara ya kwanza una uwezo wa kuofa wewe zaidi ya kopi, makadirio ya kopi 11,000, kitu ambacho ni kopi nyingi sana ambazo utanufaika nazo. Na hata baada ya hapo it's very cheap ku afford hizi aina za wino ambazo zinatumika katika hizi printer. So zinapatikana, ziko available. So unaweza ukatafuta wino wako ambao una rangi nyeusi baada ya huu kuisha, ukaendelea kuenjoy maisha ya printing. So ukishabadilisha wino hapa, unaweza pia ukaona hapa juu sasa kuna mlango. Hii ndio sehemu ya kuweka paper kwa ajili ya kuweza kufanya scanning. So unaweza ukafunua na kufunga kama ambavyo mlango unaonekana hapa. So hiyo ni sehemu ambayo unatumia kutoa copy. Na by the way, hii ina uwezo mzuri wa kutoa copy. Ina uwezo wa kutoa copy 99 kwa mara moja. Kwa maana unaweza ukacommand copy 99 na zikatoka, na inaanzia size ya A4 ndo size kubwa na ya mwisho. Lakini pia ina sehemu ya kucommand wewe uweze kutoa copy ya kitambulisho, kitu ambacho ni very simple. Una scan upande wa kwanza na una scan upande wa pili ili uweze kutoa copy ya kitambulisho, na una uwezo wa kucopy kutoa double sided. Unaweza ukatoa copy double sided kwa pande zote mbili, una scan kisha unaweza kutoa copy, na ina speed nzuri. By the way, sitadanganya, sijawahi kuitumia printer hii, lakini kwa namna nilivyoangalia watumiaji wengi wanaeleza kwamba ina uwezo wa kutoa copy 39 mpaka 39 kwa dakika moja. So unaweza ukaona ni speed nzuri. Copy 39 ni nyingi, inakurahisishia zaidi wewe kusave time. So unaweza ukaona sehemu hiyo.
Lakini hapa kuna button ambazo zinatumika kwa ajili ya kucommand na kufanya setting tofauti tofauti ambazo zipo katika printer hii. Na si hivyo tu, mkono wako wa kushoto hapo unaweza ukaona kuna button ya kuwasha na pamoja na kuzima. So hiyo ndio sehemu ambayo inatumika ku power on pamoja na ku power off printer yako kwa ajili ya kuweza kuitumia au kufanya kazi zako. So kwa upande pia wa printing, ni printer nzuri kwa sababu ina print karatasi za A4 pure black and white, na pia mbali na kufanya printing hiyo, unaweza ukaona pia ina uwezo wa kuprint double sided, kitu ambacho printer nyingi ndogo hazina. So unakuta tu ukiprint upande wa pili itakuwa igeuze. So printer hii inakuoffer wewe kuprint double sided, na setting hizo zote unazifanya kwenye hii sehemu ya kufanya setting kwenye hii screen. Kuna screen hapa, unaweza ukatumia button zilizoko hapa kufanya setting ya printing yako unataka iwe katika side gani, lakini pia una uwezo pia wa kuseti kwenye kompyuta yako pale ambapo una print kwamba nataka iwe katika size hii na itoke katika double sided, na itakuoffer kitu kizuri. So hiyo ni moja advantage nzuri. So unaweza ukaona pia katika masuala ya scanning pia unachotakiwa ni kuweka sehemu ya huu mlango, sehemu ya juu hapa ambapo unafungua, unaweza kuweka karatasi yako hapo ukaweza kuskani na dokumenti yako moja kwa moja itaenda kwenye kompyuta na itaweza kutoka na wewe kuweza kuisave na kuendelea kuifanyia shughuli zako. So unaweza ukaona ni kwamba ni kwa namna gani iliko worth kwako wewe, badala ya kununua printer peke yake, kununua photocopy peke yake au kununua scanner peke yake, unaweza kusave pesa au kutumia bajeti ambayo haizidi shilingi 800,000 kuweza kupata printer ambayo ni multi-purpose, kwa maana ina print, itakuoffer kuskani, lakini pia itakusaidia wewe kufanya photocopy pamoja na shughuli zingine kama hizo. So unaweza ukaona namna gani na una kila sababu ya wewe pia kuweza kujaribu kucheki printer hii na kusoma zaidi. Na by the way, nitakuwekea kuna document ya PDF pia nitakuwekea katika sehemu ya description hapo, unaweza ukasoma zaidi ukaona namna printer hii inavyofanya kazi. Lakini kwa wewe ambaye pia unahitaji kupata uelewa zaidi kuhusiana na printer za Epson, kuna video ambayo nimeshawahi kufanya nikielezea matumizi ya aina kama nne za printers za Epson. So unaweza uka check out, kuna video iko hapa. Unaweza ukaitazama video hiyo ukaweza kuona namna printer hiyo ambavyo inafanya kazi ili uweze kujifunza zaidi. Lakini kuna downfall, kuna moja ya disadvantage ambayo pia nimeona watu wengi wakieleza kuhusiana na hii printer. Wanasema kwamba printer hii kadri unavyoitumia inaweza ikaprinti karatasi, ikiprint karatasi kama 12 inaanza ku slow down. So by the way, sija prove kwa sababu mimi binafsi kama nilivyokuambia sijatumia printer hii. So unaweza pia ukajaribu kufuatilia hilo kwa watumiaji wengine au kwa kufika dukani ili uweze kuona kama ina changamoto kama hizo. Lakini by the way, mimi ni product ambayo nimeielewa, nimeona ni printer nzuri kwa mtu yoyote ambaye huhitaji kuinvest hela nyingi zaidi ya 800,000 kwa ajili ya kununua printer au photocopy. So unaweza ukanunua printer hiyo na ukafanya hivyo vitu vitatu vyote kwa pamoja na ikaweza kuoffer kitu kizuri, kitu ambacho kwenye printer zingine za Epson kwa mfano L805 au L850, L332 ambao of course 382 ambazo of course zimesha toweka nyingi sokoni, zina uwezo wa kuskani, zina uwezo wa kutoa copy, lakini speed ya kutoa copy mara nyingi huwa ni ndogo, speed ya kuprint huwa ni ndogo. So printer hii yenyewe haiko tofauti kidogo, kwa maana yenyewe inaweza kukuofa speed zaidi ukilinganisha na hizo printer zingine. So unaweza ukasave time kwa kuprint haraka na kutoa copy kwa haraka zaidi ukilinganisha na hizo aina zingine, na kwa price zile zile ambazo zinaendana, na ukapata dokumenti zako ambazo ni black and white pure kabisa, na ukaweza kuenjoy na kuona namna gani unavyoweza kurahisisha kazi zako. By the way, bila shaka utakuwa umejifunza katika hii video ya siku ya leo. Mimi nafurahi kama utakuwa umepata kitu, lakini acha maoni hapo sehemu ya comment kama una chochote cha kuongeza ili tujifunze zaidi, lakini pia like video hii, onyesha thumbs up ili watu wengine pia iweze kuwafikia zaidi, na pia kushow love kwa kile ambacho mimi nimekuwa nikifanya. Zaidi unaweza pia kuendelea kunifuatilia katika social media zangu Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter kwa jina la Joel Media Group. Unaweza kuungana nami huko, kuna tips pamoja na ushauri mbalimbali ambao natoa kila siku. Lakini pia katika channel hii kama wewe huja subscribe, consider kufanya hivyo, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa kila video ambazo nitakuwa nikizitoa kila wiki. Video zote ambazo zinahusiana na masuala ya graphics design, Videography, photography, lakini bila kusahau teknolojia. Moja ya sehemu ambayo nimeona watu wengi sana wanakuwa interested. So nitazidi kuandaa video nyingi zaidi zinazohusiana na mambo haya ili tuweze kujifunza zaidi kwa pamoja na kwa lugha rahisi kabisa, lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Joel Kadaga, Creative Design. Otherwise sina la ziada. See you next time.